Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamisi tarehe 29 ya mwezi wa sita, ambapo Mama Kanisa anafanya sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Masomo yetu ya leo, somo letu la kwanza inatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile 12 mstari wa kwanza hadi wa 11. Na somo letu la pili tunatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ile ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8 na mstari ule wa 17 hadi wa 18. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 16 mstari ule wa 13 hadi ule wa 19. Wapendwa wana wa Mungu, tunapoyasoma masomo yetu ya leo na kufanya tafakari, tunagundua kwamba neno utume si geni masikioni mwetu, ila tusikiapo neno utume yatupasa kwanza kabisa kuelewa ukweli huo na uhalisia wa maisha hayo ya kitume, kwamba hayana uhusiano na faida binafsi. Ni utumishi uliotukuka na usiojifungamanisha na maslahi binafsi. Ni msukumo wa maisha unaotutaka kujitoa zaidi kwa ajili ya wengine bila kujali faida yetu binafsi. Utume kamwe hauwezi kuwa na malengo ya faida binafsi. Mtu anapokuambia ametoka utume au anaenda utume, ni vyema kuelewa kwamba anaenda kumenyeka, kutaabika na kujichosha kwa ajili ya wengine. Mfumo huu wa maisha haupaswi usukumwe na ufahamu au vigezo ya wale tunaowahudumia, ila kwa kila tunayemhudumia bila kujali anajulikana au la. Hivi leo Mama Kanisa anaposherekea sikukuu ya watakatifu wa Petro na Paulo mitume, anasadifu ukweli huu, yaani watu hawa walikuwa ni majitu ya sifa, katika maana kwamba waliyatoa maisha yao bila kujibakiza pasipo woga wowote. Ingawa sitazama sana katika wasifu wa Petro na Paulo mitume, ila historia ya maisha yao inaonyesha jambo hili. Petro anajulikana zaidi kama kiongozi na mwakilishi wa Kristo katika kundi la wale wamwaminio Kristo na kuyaishi maagizo yake. Paulo anasimama kama misionari shupavu aliyeyafanya yote ndani na kwa ajili ya Kristo. Hivyo leo kanisa linasherehekea zawadi ya maisha yao katika kutenda na kulisimamia lile alilolianzisha na kuliacha Kristo na kulipeleka duniani kote kama kanisa la kimisionari na sakramenti ya wokovu. Ni wazi watu hawa wawili, yaani Petro na Paulo, wanayafanya mambo haya makubwa katika maisha yao. Kwanza kwa kujitambua wao wenyewe, na pili kuishi utambuzi huo katika kukutana na Kristo kila siku. Ukomavu wa imani ni matokeo ya kumtaabikia Kristo kila siku katika kuutoa ushuhuda wa kweli. Somo la kwanza, yaani Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 11, linaeleza kwa undani ni kwa namna gani Petro aliutoa ushuhuda huu bila woga. Mwisho anasema maneno haya baada ya kutoka gerezani kwa miujiza: sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari wa 11. Ufahamu huu wa Petro hauna tena shaka juu ya kile anachokiamini. Injili ya leo, yaani Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 13 hadi wa 19, kwa namna nyingine inatupa wasifu wa Petro kwa undani na kutuelekeza nini hasa maana ya kiti chake na nafasi yake kati ya mitume. Mtume Petro ndiye pekee aliyejibu swali la Yesu kwa ufasaha, licha kwamba kwa mujibu wa Yesu jibu lile ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Yesu anapowauliza wanafunzi wake, "Je, watu wanasema kuwa mimi ni nani?" Petro anajibu baada ya ukimya mkuu, tafakari, yaani wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Injili Mathayo ile sura 16 mstari wa 16. Yesu anaridhika na jibu hili na hapo hapo anamnyenyekesha Petro kwa kusema, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mathayo sura ya 16 mstari wa 17. Ufahamu huu wa Petro na kufunuliwa huku kwa siri hii juu ya Kristo kunamhesabia haki Petro juu ya kiti kile alichokikalia hadi leo. Petro kama halifa wa kwanza na mababa watakatifu waliomfuata kama maalifa wa Kristo. Yesu mwenyewe anaweka kiti hiki rasmi kwa kusema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mathayo sura 16 mstari wa 18. Wapendwa, kanisa letu lina misingi yake. Moja ya misingi yake hiyo ni uongozi imara usioyumbishwa. Wapendwa wana wa Mungu, baada ya kuwekwa rasmi kiti hicho kama alama ya uongozi imara kichungaji, anayekalia kiti hicho anapewa mamlaka kamili juu ya wale watakaokuwa chini ya uongozi huo. Yesu anayatoa mamlaka hayo kwa kusema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Injili Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 19. Kwa kupitia kiti na mamlaka haya, kanisa linakuwa rasmi chombo cha msamaha na huruma ya Mungu. Na hii ndiyo maana ya kanisa kama sakramenti ya wokovu. Kanisa pia linapewa mamlaka ya kufundisha, kuonya, kukataza na hata kufungia yale yanayoenda kinyume na imani na ufuasi wa Kristo. Ndugu yangu, chuma kinapoitwa iron steel kimepita katika moto mkali sana. Uimara wa chuma hiki ni tokeo la chuma hicho kuvumilia joto hilo kali bila kupoteza uhalisi wake. Mitume na hasa Petro na Paulo ambao leo Mama Kanisa anawasherehekea walitaabika vya kutosha kuhusu jina la Yesu. Somo la pili, yaani waraka ule wa pili kwa Timotheo sura ile ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8 na ule wa 17 hadi wa 18 linaeleza kwa undani mahangaiko na taabu alizozipata Mtume Paulo. Mtume Paulo anasema kama ni vita amevishinda na mwendo ameumaliza. Nanukuu, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ile ya 4 mstari wa 7.
Faida kubwa aliyoipata katika utume wake huo wa pekee ni kuilinda imani ambayo si kwa faida yake mwenyewe bali kwa kanisa zima. Msingi wa maisha ya Mtume Paulo ni kauli mbiu yake hii, nukuu, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Waraka Mtume Paulo kwa Filipi ile sura ya kwanza mstari wa 21. Hii ni hatua ya juu kabisa kwa mfuasi wa Kristo kuifikia. Hapa ni kuishi kile unachokiamini na kukubali kuyapata yote kutokana na imani hiyo. Wapendwa wana wa Mungu, hatua aliyoifikia Mtume Paulo ni hatua ya kuto kutishika na jambo lolote. Ni hatua ya kuishinda hofu na kukumbatia uzima wa milele, ingawa tunajua wote lazima tutakufa. Ni kujiachia katika mikono ya Kristo na kuacha yeye atende kadiri apendavyo. Ni kutokuwa na shaka yoyote juu ya sababu ya kuja kwake Yesu Kristo kwetu, kuteseka kwake, kusulubiwa kwake, kifo chake na ufufuko wake. Msalaba unakuwa fahari yake kubwa, na maandiko yanatuambia, na yeye mwenyewe Mtume Paulo anasema, lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ile ya 6 mstari wa 14. Mtume Paulo analiweka fumbo hili kwa maneno haya: Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa 18. Swali ni hili ndugu yangu, kabla sijakuacha. Je, ninaweza kuyatamka maneno haya bila hofu yoyote ninapokabiliwa na changamoto za maisha yangu ya kila siku? Ndugu yangu, utume si lele mama, bali kuvumilia hadi ushindi wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Watakatifu Petro na Paulo mitume, mtuombee. Amina. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Mwinjili Mathayo sura ile 16 mstari ule wa 18. Tuombe. E Yesu na mkombozi wangu, nijalie wokovu wa kweli ndani ya maisha yangu. Ninaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie sherehe njema na siku njema, na zaidi usiache kushare habari hii, kulike, kusubscribe na kucomment. Kwa kufanya hivyo, ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikwa na habari njema hii. Na zaidi, tusiache kuumega mkate pamoja. Asante.